Namwagilia
Umwagilia moyo mziki kwa mbali, jimbo liko wazi, sema nitakubali.
Alafu mtu wangu, hayo ndo mambo
Wewe sana, kwa sababu tulikuwa tumefungiwa kufanya mziki, tuliperform ule wimbo wa Mwanza ambao ulifungiwa.
Mwanza nyege nyege
Yeah. Kwa hiyo baada ya kufungiwa, yes.
wewe na Diamond
Sasa tukawa tumefungiwa kuimba miziki na nini. Kwa sasa hapo Diamond akanipa idea, unaonaje tuwe wa Kenya, tuchukue uraia.
Yaani kwa mataifa yote zote mkachagua Kenya.
Yes. Kwa tulikuja huku tulikuwa tunahangaikia.
pale Meru. Anyway, tunapoanza lazima tuwakaribishe kwanza Rayvanny, it's been a while bro.
Sawa, kitambo.
Karibu sana.
Asante sana.
Aha, umekuwaje tangu mara ya mwisho kuwepo hapa?
Yeah, mambo yametokea mengi, hatujaonana muda mrefu, lakini yeah, God is good.
Matukio mengi pia. Aha.
God is good. Tumekutana tena. Of course tulikuwa na chat, kuna vitu vitu tufanye, mambo yakanapishana, but yeah, God is good man, we here.
Yeah. I'm happy to have you here.
Yeah.
But there I celebrate you. I always celebrate you for your achievements. You are one of the greatest artists we have in East Africa.
Oh, thanks a lot. Oh, thanks a lot. Thanks a lot.
Ulikuwa msanii wa kwanza pia kushinda BET.
Oh yeah.
Unajua ndio wa kwanza kabisa kuweza kuleta tuzo ya BET ya heshima kubwa sana hapa nchini.
Yeah. Yeah.
Amepiga matamasha mengi sana nje ya mipaka ya Afrika Mashariki, which is a huge achievement.
Yeah. Yeah.
So salute kwa hiyo, kazi yako ni nzuri. Inaonekana.
Yeah, thanks a lot.
Vile vile tuko na mwanadada mmoja hivi. Wewe ningependa kwanza wasalimie na sauti tu kwanza. Waimbie kidogo hata kama ni akapi, wape akapela kidogo wasikie raha.
Acha niwaambie hii story toka day one nilivyo falling, siku haiwezi isha bila calling, siku mzima sitopiga story, nikaanza feel love, nafsi zikakutana bila hata kula, sisi tukashibana, mapenzi letu linavuma kama upepo, kama upepo, kama upepo, kama upepo.
We. Hey.
Wana producer hafi jamani.
Producer hangaiki ba.
Producer hangaiki. Hapo sawa tu.
Talanta imeshiba hapo, talanta ya Yammy ambapo pia atakuwa Mombasa.
Oh yeah.
Sasa kama unataka kupata burudani kama hili hapa Mombasa Z-Jam, this amazing lady will be performing pale live kwenye Mombasa Sports Club.
Yeah.
Yes.
Kwa hivyo inabidi uweze kujitokeza. So wasalimie, msalimie msikilizaji anayekusikiza. Jitambulishe pia kwa mara nyingine.
Habari Kenya, naitwa Yammy, ni msanii kutoka Tanzania under the African Princess Label, na leo tena nipo hapa. Ni kama miezi imepita, miezi kama 9 hivi.
Imepita miezi kadhaa. Tangu uje rasmi.
Yeah, leo ni mara ya pili nipo hapa, nimekuja tena kuwasalimia, niliwamisi sana. Lakini pia ni tunajiandaa na show yetu Mombasa. Kwa hiyo kama upo huku na hautaki kupitwa na show jamani, unaweza ukaanza mapema safari ya tarehe 9.
Aha. Okay. Haya basi ndo kama unavyosikia. So Rayvanny, kwenye game mazee umefanya vitu vingi sana.
Yeah. Oh yeah.
Umepiga hatua pia za uhakika, pia hatua za kijasiri sana.
Ndio.
Kuweza kutoka kwenye lebo kubwa na kwenda kuanzisha yako. Unajua sio kila mtu ambaye anaweza kuamua kujitoa katika mahali ambapo ameshikiliwa kwa muda mrefu. How has it been for you since utoke Wasafi na kuanzisha Next Level Music?
Nafikiri ni steps tu za kukua na kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yeah, kwa hiyo nikasema okay, kwa hatua nilofika sasa naweza nikamove mwenyewe na mimi nikashika mkono watu wengine, sio tena kushikwa mkono, kwa sababu unajua wazazi wanakulea ukikua, then you have to move kutoka nyumbani. Wasafi ni familia, lakini nao niko na movement zangu mwenyewe na nashukuru Mungu ni mwaka sasa umepita and you know I'm going so strong na vitu vimekaa vizuri kabisa, so we good.
Okay, I'm proud of you na pia napenda jinsi ulivyoondoka kwa amani, kwa utulivu na upendo mkubwa.
Yeah. Yeah. Oh yeah.
Pia ni kitu cha heshima sana. Lakini Diamond kuwa na mtu kama wewe ni mtu wa thamani sana kwa kwenye lebo yake.
Sure.
Alichukuliaje kumwambia kwamba now I want to move on, I want to go and start my own?
Yeah, kwanza tulikuwa kwenye story tu za kawaida kwake pale, then nikamgusia because I know him. He's proud of me, lakini unajua kuna namna mtu unakuwa da why, unaelewa zile like mwenyewe nikawa na feel kwamba okay, kuna namna mtu ana feel kama da, lakini fresh, unaelewa, sijui kwa sababu mtu anakuwa na you have to understand it. Baadaye alielewa na hakuweka complications nyingi. Nilivyomwambia alielewa na akaipresent kwenye team, though kulikuwa kuna mivutano na nini na nini, lakini tuliweza kumaliza vizuri na kuweza kuwa na mahusiano mazuri bado.
Lakini mimi nilimfuata, nilimwambia yeye tu, yani it was not official. Eti nimefika wanasheria si nini na nini, no. It was not official. Ilikuwa tumekaa sebuleni tunapiga stories zingine, afu nikamwambia bana mimi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Okay, so akamwambia rest of the team, tukamaliza.
Umesema kulikuwa na mivutano
Kidogo kidogo.
ya aina gani?
Yeah, unajua ni mambo ya riski, ni mambo ya hela, ni mambo ya riski, ni mambo ya nini. Kwa hiyo kufika kwenye makubaliano haiwagi rahisi tu, lakini vizuri kwamba tuliweza kumaliza in a very positive way.
Okay. Nakumbuka mwenzako Harmonize alipotoka alitakiwa kulipa kiwango fulani. Wewe ulilipa?
Yes. Yes.
Total of how much roughly?
Approximate.
Ni sio vizuri kusema, sio vizuri kusema, lakini inaweza ikawa ni double ya Harmonize.
But double. Ulirudisha hiyo pesa? Hiyo pesa ulikuwa nayo tayari ama bado unaendelea kulipa?
Ulikuwa nayo tayari?
No, nililipa.
Cash.
Mara moja.
Nimelipa.
Bro, si
Ushamaliza yani kabisa.
Nimeshalipa, yes.
hii unajua ukitoa hiyo ni pesa nyingi sana. Hizo ni dola ndefu. Kama ni double what Harmonize paid, inaweza ikakuleta down to your knees.
A lot of money.
Yes, ni double lakini sasa sio double tu, double inaongezeka tena kidogo. Lakini sasa unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. It's not about ulilipa shilingi ngapi, ulifanya nini au ulifanyaje.
Yes.
Mimi waga bana naamini kitu kimoja kwamba maelewano au peace is more important than hizo paper au pesa.
Pesa.
Kwa sababu hela inatumika tu, unaona. Hiyo hela unaona unaweza kusema nyingi, lakini kuna mtu mwingine huko kamnunulia mwanamke wake pete tu.
We.
You know what I mean?
Yeah.
Hela zina levels za matumizi. Yaani wewe hela ambayo unaweza kushangaa ndo inaendesha maisha yako, mwingine kaitumia baa jana. Kwa hiyo hela ni hela, ni sio kitu cha kucount utu au sio kitu ambacho kinataka kivalue thamani ya kitu.
Kweli? Okay.
Kikubwa ni kuweka ile heshima na kuwa na upendo. Kwa sababu unaweza ukanifanyia mimi kitu kahisi kama unaweza ukanikomoa au ukafanyaje au lakini at the end of the day you have to keep that peace. Umeona, kwa sababu hela zinatafutwa na zinapatikana, zinatumika. So that's it.
Kwa hivyo hukusikia kwamba ati kama umedhulumika ama kama ume
I don't wanna go deep kwenye hiyo. Sitaki kuongea huko sana kwa sababu utanifanya nianze kuongea vitu ambavyo nilikuwa sitaki kuviongea. Lakini we have to let's keep it there, na tulimaliza kama familia na tuna vita, maisha mengine yanaendelea. Lakini nafikiri mzazi, nimekujibu swali lako uliloniuliza kwamba ulilipa na nimekwambia nililipa, so we can keep it that way.
Umenijibu? Okay. We.
Ameweza kuteleza, eh?
We.
Ukiendelea hivyo atateleza.
Anaweza mfanya azungumze vitu ambavyo hakutakiwa kuviongea.
Eh, ambavyo kwa amepania kusema kweli sawa.
So kuteleza, kila ninachoongea nakuwa nimekiplan. Yes.
Kwa hivyo muziki ni investment kubwa sana. Na sasa hivi Rayvanny ameinvest kwenye Next Level Music, ni msanii ambaye anatajika na anahitajika pia kwenye fani, that's why anahitajika na Wakenya. Na Ziki imeamua kumleta kwa ajili ya Z Jam pamoja na Yami, kina Saru, wasanii watakuwa wanaelekea kule maeneo ya Mombasa.
Lexil.
Kwa kweli inapendwa na inapendwa sana. Chini ya maji hapa alikuwa tunapiga story na Rayvanny akasema kwamba hii ngoma inampatia kumbukumbu nyingi sana. Kumbukumbu gani ambayo inakupatia hii ngoma yako na Willy Paul?
Sitaki kuongea sana hiyo story bwana.
Lakini sigusie tu.
Nagusa kidogo. Nilikuwa na stress hiyo moment, hiyo kipindi hiyo nimengoma tunaifanya. Nilikuwa na stress sana kwa sababu tulikuwa tumefungiwa kufanya mziki, tuliperform ule wimbo wa Mwanza ambao ulifungiwa.
Mwanza. Nyege nyege.
Yeah. Kwa hiyo baada ya kufungiwa, yes.
Wewe na Diamond.
Sasa tukawa tumefungiwa kuimba miziki na nini. Kwa sasa hapo Diamond akanipa idea. Unaonaje tuwe wa Kenya, tuchukue uraia.
Yaani kwa mataifa yote zote mkachagua Kenya.
Yes. Kwa hiyo tulikuja huku tulikuwa tunahangaikia tuwe raia wa Kenya. Lakini baadaye tulimaliza, serikali walituachia huru na tukawa tunaendelea na kazi zetu. Kwa hiyo zoezi letu lilistop la kuwa raia.
Kwa hivyo ulikuwa umekuja kutafuta uraia wewe na Diamond kwa Wakenya.
Tuwe wa Kenya. Tuwe wa Kenya.
Yaani tuseme saa hizi Rayvanny kama mngekuwa mmeendelea kufungiwa ungekuwa
Ningekuwa Mkenya manake ndio ilikuwa hivyo mwanzo, lakini sasa tuli nini? Si unajua bana, unapopata matatizo unakuwa unapata options nyingi.
ulisolve.
Lakini sasa unajua akili ya kuchanganyikiwa na unakuwa umevurugwa na nini.
Kweli?
Lakini at the end of the day, serikali waliweza kutuachia na tukaendelea na kazi zetu mpaka leo, na wako very supportive.
Aha. Okay. Huu wimbo ulipigwa marufuku, wimbo wa Mwanza ambao ulifanya na Diamond.
Yes. Yeah.
Kwanza do you think kwamba walikuwa sawa Katika uamuzi wao wa kupiga marufuku wa wimbo, ama unaona kwamba walivuka mipaka ama waliwaelewa vibaya?
Amna, unajua huwezi ukabishana na watu ambao wenye taratibu na ambao wamesomea na wanajua ni nini ambacho wanakisema.
Basata.
Lakini na mimi nikikaa kwa upande wangu naona kama nilichokifanya au jinsi ambavyo wimbo ulikuwa umefanyika, unaona wewe uko sawa, lakini ni kama tukiandika hapo namba 6. Mimi nikiandika 6 hapa, mimi kwangu 6. Sinakuwa iko sawa. Lakini wewe unaona namba ngapi?
9.
9.
Unakuwa umekosea.
Kila mtu yuko sawa
So
Kila mtu ana
kivyake.
sometimes it's okay kutokana na angles tofauti.
maana yake.
Then you have to respect na kuheshimu kwamba serikali wanakuambia umekosea, unatakiwa ujue kama umekosea na maisha mengine yaendelee.
Wimbo bado umepiga marufuku ama hali ili change?
Miaka mingi imepita, muda mrefu umepita, so sidhani kama tunaweza tukaiongelea sana sababu tumeshatoa nyimbo nyingi sana hapo katikati, hata hiyo Mwanza yenyewe sikumbuki tulitoa lini. Yeah.
Na mliperform, nadhani mliperform kwenye Wasafi Festival.
Si ndio hiyo ikatuletea kesi hiyo. Tuliperform, kwa sababu ule wimbo unaitwa Mwanza na tuliushoot Mwanza. Tulizunguka tour nchi nzima tukaenda kuperform Mwanza. Watu wa Mwanza walikuwa hawataki kuelewa chochote, wanataka wimbo wao uimbwe. Ni fujo.
We.
Mwanza, Mwanza, wanataka wimbo wao uimbwe. Basi akafuatwa DJ akaambiwa piga, umepiga ule wimbo hatari.
Kaibwa.
Yaani sijaionaga ile vibe kama ile. Umeisha, tukarudi tena tukamwambia tena mara ya pili tena kuweka msisitizo.
Kesi. We.
Mara ya pili.
Asubuhi tu zikaita simu.
Ehe. Ehe.
Ikafuata barua baada kwenye Instagram. Basi baada ya hapo tulikuwa tuna show, nafikiri tulikuwa tuna Wasafi Festival zilikuwa zinaendelea Nairobi na Mombasa. Kwa tulipofika huku sasa vibali hatuna vya kuperform sababu hata simu zilipigwa huko. Hao watu wamefungiwa huko.
Wasipige show Kenya.
Hata kidogo.
Wasiperform huko. Kwa sasa tuliomba, tukaomba, wakatupa nini? Wakatupa barua tu za kwamba tu tulishalipwa hela za watu na nini, ndio tukaperform. Tulivyorudi sasa tukaenda tukazungumza na wizara na nini, wakatuachia.
Okay.
Yeah.
Eh.
Do you feel like sometimes artists go overboard, labda wanakiuka mipaka ya maadili, na sometimes kama msanii wewe labda mnatoa nyimbo ambazo zinaweza kupotosha badala ya kuhamasisha au kujenga jamii? Do you feel like nyinyi wasanii sometimes?
Unajua kujenga jamii watu wanashindwa kuelewa. Kujenga jamii sio tu uambie watu fanya hiki, fanya hivi, sijui vaa sketi ndefu, vaa hivi. Sio kujenga jamii huko. Kujenga jamii ni kuifanya jamii iwe happy, akili zisettle. Hata kama mtu ana shida, ukimpa mziki akaenjoy, ana calm down, anaweza kutafuta solution nzuri kuliko awaze kukaba, awaze kwenda kuua, awaze kwenda kufanya kuiba. Unajua mtu mwingine unaweza akawa na stress hata anataka kujinyonga, anataka kujiua, afu akatoa goma, weka shida chini, glasi juu, tujiponge. Akasahau. Kwa hapo umeokoa jamii pia. Kwa hiyo kuna namna nyingi za kuweza ku rescue.
Maadili, nikizungumza kuhusiana na maadili.
Yes. Hasa kwenye swala la maadili panakuwa na changamoto kidogo. Kuna muda unaweza ukafanya kitu wewe ambacho unakiona kipo sawa kwako, lakini kikawa kiko kibaya kwa jamii. Na most of the time inakuaga kwamba vitu vingi ambavyo vijana wanavipenda most of the time vinakuaga kama havijakaa.
Sawa na maadili.
Unanielewa sijui?
Aha.
Unanielewa sijui? Ukivaa suruali kiunoni mzazi anasema sawa, kijana hawezi kukuelewa.
Nakuelewa.
Unaona shida inapokuja hapo? Yeah.
Trends.
Trends, that's what I'm talking about. Kwa hiyo ni kuangalia kwa namna gani unacheza nayo tu ili vitu viweze kukaa sawa.
Aha.
Lakini zaidi na zaidi ni kwamba hawa vijana tunaoongelea na watu wazima na nani, tarehe 9 Disemba tukutane kwenye Z-Jam.
Aha.
Mhm.
By the way, shout out to Ziki for making this happen.
Oh yes.
Na I'm so happy kwamba tunakutana na watu tarehe 9, Z-Jam is going down.
Mhm. Mombasa Sports Club. You cannot dare miss.
You already know. You already know.
Hiyo huwezi kosa. Alafu unajua Yami najua una kitu fulani utakifanya hujai kifanya popote.
Eh.
Kuna kitu ambacho Yami amepanga kufanya hajakifanya popote.
Hawezi. Mombasa, watu wa Mombasa hoye.
Sijui kama atadondoka na parachute. Ni parachute kwa nilisikia niliona kuna sijui tetesi.
Wataona tu surprise.
Eh?
Eh?
Kwa wajiandae.
Yaani kuna kitu. Eh?
Wajiandae.
Wacha tusubiri Yami atakavyofanya maajabu pale.
Haya.
Anyway, kufanya kazi chini ya lebo ya Nandy imekuwaje so far?
Yaani ni vizuri, imeniinua, imenitoa chini.
Imenileta juu. Lakini pia najifunza vitu vingi ambavyo kabla sijawa kwenye lebo nilikuwa sivijui, na nimeshaingia kwenye lebo nimejua vitu vingi. Yeah, najifunza kupitia yeye kama msanii mkubwa ambaye ametangulia hivyo.
Okay. Haya, tunaenda break fupi, tutakuwa tunarudi tena baadaye, tutakuwa tunakuja bado kuhamasisha na kuambia zaidi kuhusiana na shughuli ambayo inafanyika Mombasa, Z-Jam. Lakini pia tutakuwa tunapata muhtasari wa jarida. Tuletea msanii mzuri na kiukweli Wakenya walimpokea vizuri.
Ndio.
Sana.
Msikilizaji ambao unasikiza ni kwamba Yammy yuko hapa leo, amekuja kukuambia kwamba amethibitisha kwamba she's in town na atakuwa Mombasa this weekend.
Ndio.
Waambie kuna watu labda wanachukulia kwamba haya labda ni story
Uongo.
Jamani, nimekuja kweli na Mombasa tuko hapo tarehe 9.
tu.
Yeah, hapa tunamalizia tu rehearsal.
Ehe. Ehe. Alafu mnadondokea.
Then tunaondoka.
Rayvanny pia atakuwepo, Saru atakuwepo. Pia kutakuwa na Lexil, Tile,
Lexil. Otile Brown.
Yeah.
mastaa wa nguvu watakuwepo.
Yes.
Mimi naamini kwamba hii itakuwa the biggest show ambayo itafanyika this December pale Mombasa.
Yeah.
Sijui kama kutakuwa na show nyingine kubwa zaidi ya Z-Jam. So you better get ready. Jipange mapema. Tunakwambia mapema. Put it in your plans. This weekend, Saturday, tunadondoka pale Mombasa Sports Club. It's going to be great kama kawa.
Umwagilia moyo mziki kwa mbali.
Alafu
Jimbo liko wazi, sema nitakubali.
mtu wangu, hayo ndo mambo ambayo yatakuwa Mombasa, hayo ndo mambo
Wewe?
Oh yes.
ambayo yatakuwa Mombasa this Saturday. Kwa hivyo anza kujipanga kabisa. Rayvanny unaweza kuambia ni vitu ambavyo vitakavyokuwa vinafanyika pale Mombasani.
Mimi nachoweza kusema ni kwamba mtu achukue, kama hajachukua tiketi yake, achukue tiketi yake mapema. Au sio bana, si plan kukosa kabisa tarehe 9 Z-Jam, au sio bana, kinakuja kuwaka. Mimi sitaki kuongea sana, vitu vingi wataviona pale. Wao waje tu.
Aha, Yammy.
Yeah, wasichelewe kuchukua ticket. Siku zimeisha, wawahi, tutawa surprise kwa mambo mazuri.
Aha. Okay. Okay, kwa ni vizuri kuweza kusoma at least kama comments mbili tatu kutoka kwa mashabiki na pia kumajibu maswali mawili matatu ambao labda kutoka kwa mafans wako.
Oh yeah.
Itakuwa vizuri angalau ukiondoka kama umeweza kuwajibu.
Right.
Kuna mmoja hapa ambaye ameuliza Rayvanny, especially kuhusiana na mahusiano na uhusiano wako na mama wa mtoto wako ambaye ni Fahyvanny.
Yeah.
What's your relationship right now with her? Mlisort mambo, mko sawa kama ilivyokuwa?
Yeah, tuko sawa, tuko vizuri, bahari imetulia, maisha yanaendelea. Yes, we good.
Kwa hivyo sio on and off.
Yes, we good.
Aha. Wewe alikuwa ameuliza what led to the breakup between you and Paula Kajala?
Eh?
What led to the breakup katika mahusiano yako na Paula? Nini ilipelekea mkaachana?
Haya.
Alipoitikia hilo swali ikalitia mnazo.
Kitu gani kilisababisha wewe na Paula Kajala kwamba hamko pamoja na mlikuwa close sana kimahusiano?
Hamna, unajua kila kitu kinakuwa kina muda wake. Umeelewa, sijui huwezi kujua. Unajua sababu bana zinaweza zikawa nyingi sana. Sasa huwezi kuangalia yeye aliondoka, mimi niliporudi eti yeye akaanza itakuwa mahakamani. Lakini short and clear ni kwamba maisha mengine yanaendelea, she's happy now, au sio bana, yuko na mtu wake, au sio bana. Na mimi niko na mtu wangu, so ni watu ambao tunaheshimiana, au sio bana. Bwana wake mimi mwanangu sana, mshikaji wangu sana, kwa
Hamna kinyongo ile da, wewe umenichukulia mtoto.
hamna. Maisha mengine yanaendelea na tuko sawa tu. Mimi sina ugomvi nao, sina vita nao. We good, we family, kwa sababu at the end of the day maisha mengine yanafanyaje? Yanaendelea, yes.
Okay, so Fahyvanny ndio utakayemvisha pete rasmi au?
Yeah, God is good. Sasa sina mwanamke wangu.
Kwa hivyo tutegemee kwamba
Sherehe
Tegemea mengi mazuri, yes.
inshallah.
yaja.
Inshallah.
Ah.
Okay. Kuna wakati Poze Willy Paul aliwahi kutoa tuhuma akisema kwamba kulikuwa na tofauti kuhusiana na wimbo wako wa Chuchumaa, akisema kwamba ni kama ambao ulichukua idea yake.
Yeah.
Hii ni kitu ambayo labda hukupata kuweza kuizungumzia. Napenda uchukue hii fursa kuwajibu Wakenya kuhusiana na tetesi hizo na tuhuma ambao Willy Paul alikuelekezea.
Hakuna kitu kama hicho. Poze is my brother na tunaongea. Na pia tuko na plan kufanya kazi zingine. Kwa nadhani hivyo ni vitu vya nyuma ambavyo vilishapita, ambavyo sidhani vizuri sana kama kuvianza kuviongelea this time around. Mambo ya Chuchumaa ishapita miaka sijui mitano mingapi kwa nyuma, lakini ni kulikuwa tuna mpishano na nafikiri ilikuwa ni issue ya beat. Mimi kuna beat nilikuwa naitaka na yeye kuna beat alikuwa anaitaka. Kwa hiyo yeye akatumia beat ambayo naitaka na mimi nikatumia beat ambayo naitaka. So ndio maana yeye akawa na wimbo wake wa Chuchumaa na mimi nikawa na wimbo wangu wa Chuchumaa. Kwa sababu beat ambayo nilikuwa naitaka mimi, yeye Poze alikuwa haitaki.
Kwa Hivyo hamkuibiana idea.
Beat ambayo anataka yeye, ah, no. Ndio maana yeye ameimba chuchuma yake na mwenyewe ameimba chuchuma yangu. Lakini we are family, yani we brothers. Hivyo vitu vishapita.
So mliongea mkamaliza.
Tunaongea hadi kesho.
Aha.
Yeah.
Okay. What's your take on ushirikina kwenye sanaa?
I don't believe that. I believe in God. Mimi namwamini sana Mungu. Siamini mambo ya uchawi, sikuloga, si vitu gani. I don't do that.
Aha.
Na sijawahi. Na ndio maana mimi si mwili wangu sina chale, sina chochote.
Aha. Aha.
Sijawahi enda kwa mganga, simjui mganga, mganga Mungu.
Aha.
Mitishamba imani.
Lakini kuna wasanii ambao wanatumia, right?
I don't know. Nasikia tu.
Okay.
Yeah.
Alright, umesikia kutoka kwa Rayvanny na natumai kwamba amejibu maswali yako yote.
Mhm.
Kama unataka kumuuliza, muulize akiwa stage Mombasa.
Piga nduru tu kule nyuma.
Piga muulize live, atakujibu pale pale.
Yeah.
Yami, unawaambiaje watu wa Mombasa?
Wajiandae na wapenda, wachukue tiketi zao mapema. Tunakiwasha Mombasa tarehe 9.
Z Jam. I say hii huwezi kutilia Z. Thank you guys for coming kwenye show.
Thanks a lot for the love, bro.
Nimefurahi, nimefurahi.
Enjoy.
Tumefurahi pia.
Asanteni sana.
Ah,
Thank you, Yami.
Asante.
Salute pia kwa Ziki kwa kuweza
Asante jamani.
Wanna see you.
kufanikisha.
Yeah, thanks a lot.
Yeah, asante sana. Thank you.
Alright, tunazidi.